Habari na karibu katika YouTube channel yangu. Jina langu ni Kigoda the Creator. Karibu sana katika YouTube channel yangu. For a very long time nilikuwa sijaposti katika YouTube channel hii and I'm very sorry kwa wale wote ambao wana support movement ya Kigoda the Creator on YouTube. Naomba samahani sana kwa sababu nilikuwa sijaposti video kwa muda wa mwezi mmoja na nusu ama mwezi wa pili sasa inaelekea. But for now, ku make up kwa yayo yote yaliyotokea, ninawaahidi kuposti video kila baada ya siku mbili katika YouTube channel hii. So kama wewe ni mgeni katika YouTube channel hii, hakikisha una subscribe. Pia kama huja watch videos za hapo awali, hakikisha unakwenda kutazama video zote ambazo zimepostiwa katika YouTube channel hii, kwa sababu ni moja kati ya video ambazo zitakupa mwanga wa kitu gani ambacho kinaendelea katika YouTube channel hii, ama ni content za aina gani ambazo zinapostiwa katika YouTube channel hii, na itakupa mwanga wa jinsi gani unaweza ukaanza kutengeneza Instagram account yako pamoja na social media platform nyingine zote, kuweza kuzifanya ziwe ni moja kati ya platform ambayo itakuwa inakuingizia pesa. Today tunaenda kujifunza ni jinsi gani ya kupata viewers wengi kwenye Instagram, hasa hasa katika kipengele ama feature ya Reels, Instagram Reels. Kama umekama close na feature ya Instagram Reels, utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho nazungumzia hapa. So stay tuned mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu ni jinsi gani unaweza kupata views wengi ama kuongeza views katika Instagram Reels videos zako. So as I told you before, leo tunaenda kujifunza ni jinsi gani tunaweza tukapata views wengi katika Instagram Reels zetu. Aim ya kuweza kutafuta views wengi katika Instagram videos zetu sasa katika kipengele cha Instagram Reels, ambayo ni moja kati ya feature mpya ambayo inafanya vizuri katika Instagram. Tunaweza tukaifananisha feature hii ya Instagram Reels pamoja na mtandao wa TikTok. So ni moja kati ya feature ambayo inafanya vizuri katika masuala mazima ya reach pamoja na impressions katika post za Instagram Reels. Unapopost katika Instagram Reels, uwezekano wa kuwafikia watu wengi zaidi ukilinganisha na idadi ya followers wako unakuwa ni mkubwa zaidi. So kutumia feature hii kuna kuweka katika chance kubwa ya kupata watu wapya ambao watakwenda kuitazama akaunti yako na kuweza kukutana na akaunti yako katika pages za Instagram. So aim ya kutafuta viewers wengi ni kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ambayo sisi tunahitaji katika posti zetu tunazopost. Actually, kama ukiwa mfanyabiashara ama ukiwa ni mtu ambaye unajihusisha na masuala mazima ya kufanya branding katika Instagram account yako, utakuwa unanielewa ni kwa nini unahitaji kupata viewers wengi katika videos ama content ambazo tutakuwa tunatengeneza. So kitu cha kwanza, kama mtu ambaye unahitaji kupata views wengi katika Instagram Reels yako, hakikisha kwamba, ama ninaweza kukushauri kwamba unahitajika kutumia mtandao wa TikTok, kwa sababu mtandao wa TikTok una mambo mengi sana na una trend nyingi ambazo zitakusaidia wewe katika utengenezaji wa Instagram Reels zako. So katika kipengele cha pili nitakuelezea ni kwa nini unahitaji kuwa ni mtumiaji wa TikTok na kwa nini unatakiwa ufuatilie katika mtandao wa TikTok trendings ambazo zitakuwa zinafanyika katika mtandao wa TikTok. Nikiongelea trending sounds ama trending songs ama trending video ama trending content, ni aina ya maudhui ambazo yanafanya vizuri ama yanafuatiliwa na watu wengi zaidi kwa kipindi fulani katika mtandao fulani. So ninapokuambia utumie TikTok na ufuatilie trending, namaanisha kwamba katika TikTok kuna challenges, kuna sounds, kuna music mbalimbali ambazo zinakuwa zina trend kulingana na time, kulingana na muda tofauti tofauti ule ambapo hizo sounds ama hizo video ama hizo aina ya content zinakuwa zina trend. So hakikisha unafuatilia katika mtandao wako wa TikTok. Unapoanza kutumia TikTok, hakikisha unafuatilia zile trendings, ni vitu gani ambavyo watu wanavipendelea au ni vitu gani ambavyo watu wanavifuatilia kwa muda fulani. So utahakikisha unafuatilia hizo trending na utazitumia katika kutengeneza Instagram Reels zako, kwa sababu Instagram Reels, hii feature ya Instagram Reels ni feature ambayo inataka kurelate au inataka kufanana na mfumo mzima wa TikTok. So unapotumia mfumo wa TikTok kuweza kuapply katika Instagram Reels zako, itakusaidia kuweza kupata more reach, kwa sababu ita attract watu wengi. Wanatumia Instagram Reels ni watu ambao pia wanatumia TikTok na wanakuwa attractive katika Instagram Reels kwa sababu wanauelewa mfumo mzima wa TikTok. So unapo apply mfumo wa TikTok katika Instagram Reels, kwa kiasi kikubwa sana inakupa nafasi ya kuweza kupata matokeo mazuri katika Instagram Reels video zako, na wao Instagram wataweza kuipush video yako ya Instagram Reels zaidi kwa watu wengi zaidi, kwa sababu umetumia trending sounds ama trending songs ambazo watu wanazifuatilia.
So kwenye kutafuta trending sounds ama trending songs ama trending video ambazo zinakuwa zina happen katika mtandao wa TikTok ama katika mtandao wa Instagram, kuna watu wanaweza wakaniuliza ni jinsi gani naweza nikafahamu hizo trending songs ama trending sounds. So simple example, taking example, unaweza ukaenda katika Instagram Reels section yako pale ambapo unaweza ukascroll na kuangalia reels. Unapokuwa una scroll, kama utakutana na sound ambayo utakutana na videos ambazo zimetumia sound ya aina fulani zaidi ya tatu in a hour. Let's say umetumia lisali zima kuperuzi katika Instagram Reels page yako na ukakutana na hiyo sound ama song au anything ambacho kimejirudia zaidi ya mara tatu, hiyo ni moja kati ya sign ya kwamba iko kitu ni trending ama kinaelekea kwenda kuwa trending. Pia unaweza ukaenda katika, let's say umekutana na video ukaipenda sound, ili kuweza kufahamu ni kwamba ipo trending ama inakaribia kuwa trending, unaweza ukaclick katika sound na itakuletea page ambayo pamoja na videos nyingine ambazo zimetumia hiyo sound zitakuja zote kwa pamoja. Na katika ile sound pale juu, iwe ni TikTok iwe ni Instagram, watakuletea data ya videos ngapi ambazo zimetumia hiyo sounds. Ukiona katika sound imetumika video watu wametumia video, yani watu wametumia hiyo sound watu kuanzia accounts 20,000 mpaka accounts laki na kuendelea, hapo ni moja kati ya sign ambayo itakuonyesha kwamba hiyo ni trending sound ama inakaribia kuwa trending sound. Kuanzia watu 20,000 mpaka watu 50,000, hiyo ni moja kati ya time nzuri ya kuweza kutumia sounds ama trending sounds, kwa sababu ni kipindi ambacho sound inakuwa ndio inaanza kutrend na watu wanaanza kuifahamu, na katika page ya hiyo sound watu wanakuwa wanatembelea kwa wingi zaidi ukilinganisha na kwamba ukikuta sound imetumika na videos let's say milioni 1 au milioni 2, hiyo inakuwa ni trending sound, lakini ni sound ambayo inaelekea kwenda kuisha muda wake, kwa sababu watu wengi sana wameshaitumia na imeshakuwa familiar zaidi. So kuanzia watu 20,000 mpaka watu 50,000 ni best point ya kuweza kuitumia sound, kwa sababu ndio time ambayo ile sound inakuwa ina pop up na watu wanaanza kuifahamu, na watu wengi wanakuwa wanatembea katika hiyo page ya hiyo sound kuweza kufuatilia videos gani ambazo zinakuwa zinatengenezwa kupitia hiyo sound. So tip nyingine au tip namba 3 ni kuweka video yako kuwa fupi, nikimaanisha kwamba unaiweka video yako ya Instagram Reel iwe fupi, isiwe ndefu kupita sekunde 15. Ikimaanisha kwamba sekunde 15, tengeneza video yako iwe na sekunde 15. Hii inamaanisha kwamba unapotengeneza video yako iwe na sekunde 15, Instagram wanaweka priority katika videos ambazo zitakuwa zimeangaliwa mwanzo mpaka mwisho. Yaani inamaanisha kwamba Instagram Reels ambazo watu wataziangalia mwanzo mpaka mwisho ndizo Instagram, ndo videos ambazo zitapewa priority katika kuwa pushed zaidi kwa watu wengi zaidi. So ukiwa na video ambayo ina sekunde 15, chances za watu kuiangalia mwanzo mpaka mwisho pia na kuirudia rudia kuitazama zinakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu video yako inakuwa sio ndefu. Kwa hiyo watu wanaweza kuiangalia na kuirudia rudia. Pia watu wanaporudia rudia kuitazama video yako, yani account ya mtu mmoja inaporudia rudia kuitazama video yako, let's say ametazama video for the first time, ameitazama tena, ameitazama let's say mara 4 mara 5, kaitazama kwa muda huo huo, inaongeza chances za kuongeza impression, na impression inapoongezeka ni swala la kuwapa notice Instagram kwamba hiki kitu watu wamekuwa impressed, wamevutiwa nacho. So Instagram watakachofanya ni kuipush ile video ama Instagram reel yako kwa watu wengi zaidi, na inapokuwa pushed kwa watu wengi zaidi, chances za kuongeza views katika Instagram reels zako zinakuwa ni kubwa sana. Taking example, katika Instagram reels za kwenye page yangu ya Instagram ya Kigodathecreator, zile videos zenye muda mfupi sekunde 15 ama sekunde 7 zimefanya vizuri zaidi, kwa sababu watu wamekuwa wakiziangalia na kuzirudia rudia na kufanya impression iwe kubwa, na Instagram kuzipush kwa accounts nyingine nyingi zaidi, kwa sababu wameona ni moja kati ya content ambayo imekuwa impressed na imewaimpress watu wengi sana. So wanachofanya ni kuipush kwa watu wengi zaidi, kwa sababu wao wanachoweka priority ni content ambazo zitawavutia watazamaji ama watumiaji wa mtandao wao wa Instagram.
So content yako ikionekana ina impression kubwa, watu wamekuwa wakiitazama na kuirudia rudia mara kwa mara, unawapa notice ama unawapa kama alert Instagram kwamba account yako ina video ambayo imewaimpress watu. So watakachofanya ni kuipush ile video na itapata reach kubwa, na unapopata reach kubwa ni kwamba umewafikia watu wengi zaidi, na unapowafikia watu wengi zaidi, viewers number yako pia ina grow na inakuwa kubwa zaidi, kuongezeka watu ambao wanaoenda kuitazama hiyo video ambayo Instagram watakuwa wanaipush katika platform yao kupitia pages zao za explore page na katika feature yao mpya ya similar posts ambazo zinakuwa zinatokea katika Instagram feed. So tip number 4 ni kuupload high quality video. Inamaanisha kwamba hakikisha video yako ina ubora mzuri, hakikisha video yako inaonekana vizuri, ipo clear na inaeleweka. So hiko ni kitu cha muhimu sana. Na kitu kingine ni kuondoa watermarks. Watermarks ni zile alama za source ambayo video yako umeitengenezea. Let's say umetengeneza video katika Viva Video, pale chini wataweka watermark yao kuwakilisha kwamba video hii imetengenezwa Viva Video. The same utakapotengeneza video katika TikTok au katika InShot, app yoyote ile, KineMaster, app yoyote ile ambayo inatumika kutengeneza video, actually wanaweka watermark yao kwa ajili ya pia kujitangaza kwamba video hii imetengenezwa kupitia app fulani au software fulani. So kwa watu ambao wanatengeneza video kupitia TikTok, simple way ya kuondoa watermark ni kurekodi na kuedit video yako, and before hujapost, kama una kifaa kizuri ambacho kinaweza kikafanya screen recording, hakikisha una screen record ile video kabla hujaipost. Una screen record then una crop, unaipost katika Instagram account yako. Then kama utaendelea kuipost katika TikTok yako, it's fine, cause watermark katika TikTok inatokea pale unapoipost video. Before hujapost, ukiwa katika process za kuedit, inakuwa watermark haionekani. So utakachofanya ni kuiscreen record ile video na kuipost Instagram, then unaweza ukapost katika TikTok yako, na I guarantee video yako itafanya vizuri katika zote platform, kwa sababu unapoweka watermark katika Instagram Reels, Instagram wana decrease reach hiyo post yako, haijalishi ina umuhimu gani ama ina advantage gani katika platform yao, but wanapoona watermark yoyote ile ni kama unawapa video ambayo ina promote app nyingine katika app yao. So watakachofanya ni wataishusha reach na video yako haitafikia watu wengi katika platform ya Instagram. So hakikisha una videos zote zile utakazoziposti katika Instagram Reels ama katika Instagram videos za kawaida, feature yoyote ile ya Instagram, hakikisha haina watermark, kwa sababu ikishakuwa na watermark, sensors zao za Instagram zita detect na zita terminate ile video na itakwenda kuwafikia watu wachache kuliko vile utakavyotegemea. Pia kwa wale wanaotengeneza video kupitia app nyingine kama Viva Video ama InShot ama app yoyote ile ambayo ina watermark, kuna websites ambazo zinatumika kuondoa watermark. So fanya research ya website ambazo zinaondoa watermark katika videos, then unaweza ukaiupload video yako na kuondoa watermark, na unaweza ukaipost katika Instagram Reels ama Instagram video, normal video, na guarantee itafanya vizuri na reach itaongezeka. So mind you, usipost video ambayo ina watermark. Pia hakikisha quality ya video yako ina ubora mzuri. Kitu kingine cha muhimu ambacho unaweza ukakifanya ni kuweka call to action. Call to action ni unaweza ukaweka katika caption yako. Andika caption ambayo itawafanya watu waweze kucomment katika hiyo post. Cause watu wanapocomment katika post, watu wengi wanapocomment katika Instagram reels zako ama post yoyote ile katika Instagram, ni inafanya kuongeza engagement, na unapokuwa na engagement kubwa katika post, watu wanapoweza kuengage na post yako, ni moja kati ya sign ya kwamba post yako ni valuable na inahitajika kusogezwa ama kusambazwa kwa watu wengi zaidi katika platform. So Instagram watakachofanya, watakapoona post yako inapata comments nyingi kutoka kwa watu ambao wanakuwa wanaitazama, watakachofanya ni kuisogeza kwa watu wengi zaidi. So wataisogeza kwa watu wengi zaidi, na kitakachotokea ni kwamba reach katika hiyo post yako itaongezeka, na views kama ni Instagram Reels pia nao wataongezeka kutokana na ile reach kuongezeka. So hakikisha unaweka call to action kuweza kuwafanya watu waweze kucomment katika posti yako.
Thank you so much kwa kutazama video yangu mwanzo mpaka mwisho, na kikubwa ambacho naweza nikakuahidi ni kuwa consistency katika YouTube channel yangu, nikimaanisha kwamba tutakuwa tukiposti video kila baada ya siku 2. So stay tuned kama ni mfuatiliaji wa YouTube channel hii ya Kigoda the Creator, vitu vizuri vinakuja katika YouTube channel hii, so stay tuned. Na kama ni mgeni katika YouTube channel hii, hakikisha una subscribe ili kuweza kupata maudhui mengi zaidi ambayo tutakuwa tukiyaposti katika YouTube channel hii. So hakikisha una like, una comment pamoja na kushare ili watu wengine ambao hawafahamu YouTube channel hii ama wana uhitaji wa content za aina hii, wanahitaji kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na social media na teknolojia kwa ujumla, hakikisha una share hii video kwa watu wengine ili waweze kuipata na kuweza kutazama. Follow me on Instagram at kigodathecreator. I will follow you back. Let's be friends, let's meet, let's chat. Tubadilishane mawazo kupitia Instagram page yangu ya Kigoda the Creator.